Tafuta uzuri ndani ya watu wabaya. Mbinu 13 aliyotumia Yesu kutoboa, itumie na wewe utoboe 2023. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Binadamu ana yote mazuri na mabaya. Hakuna binadamu mwenye mazuri tu, wala hakuna binadamu mwenye mabaya tu. Ndiyo maana Mafarisayo walipotaka kumpiga mawe yule mwanamke alifumaniwa, Yesu aliwaambia asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wote wakaingia mitini kuthibitisha kwamba hata wao walikuwa wazinzi. Sema tu hawajawahi kufumaniwa, wamshukuru Mungu. Tumeona mazuri mengi kutoka kwa watu wabaya na tumeona mabaya mengi kutoka kwa watu wazuri. Hata adui yako wa leo alikuwa rafiki yako wa jana. Kuna wakati ulisema huwezi kuishi bila yeye, ila leo amekuwa shetani. Halafu kuna mtu hapati usingizi bila kusikia sauti ya huyo shetani. Ubaya na uzuri ni mtazamo wa mtu, ndio maana Jakaya Kikwete alisema, usikubali kurithi adui wa mtu mwingine. We kama unamuona shetani, kwangu ni malaika na usinipangie. Sisi ndio binadamu, tunabadilika kulingana na mazingira. Ndiyo maana jinsi unavoniona, usidhani ndivyo nilivyo. Binadamu wa wakati wa raha ni tofauti na binadamu wa wakati wa shida. Wakati wa raha binadamu anaweza kuwa malaika na wakati wa shida binadamu anaweza kuwa shetani. Umbali kati ya ushetani na umalaika wa binadamu ni mfupi sana. Unaweza kucheka naye asubuhi, jioni akakuua. Ndiyo maana wazungu wanasema love everybody, trust nobody. Penda kila mtu, usiamini mtu. Ikiwezekana hata wewe usijiamini. Yesu hakuwa na dhambi lakini alikaa na wenye dhambi. Yesu hakuwa mlevi, lakini alikaa na walevi hadi akawaongezea na kinywaji kwenye harusi ya Kana. Yesu hakuwa mlafi lakini alikaa na walafi. Yesu hakuwa mnyonge lakini alikaa na wanyonge. Yesu hakuwa mzinzi lakini alimtetea hadi yule mwanamke mzinzi wasimuue. Yesu hakuwa mwizi lakini alikwenda peponi na mwizi. Nakwambia kwa hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Luka 23 mstari wa 42 mpaka 43. Ukimuuliza Yesu kwa nini alifanya hivyo, anakuambia sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Luka 5 mstari wa 32. Yesu aliona lulu ndani ya mtu mbaya. Hata kile kitendo cha mchungaji kuwaacha kondoo 99 na kumfuata kondoo mmoja aliyepotea kina maana kubwa sana. Maana yenyewe ni hii hapa, mwenzetu anapokosea tusimtenge, tusimzile, tusimwache kosa moja haliachimke. Tunaambiwa tusamee 7 mara 70 ili tusiakose mazuri kutoka kwa wabaya wetu. Huyo mnayemtenga kanisani kwa sababu ya kosa la uzinzi, kuna mengi alifanya hapo kanisani kabla ya mwizi hazijatimia. Mkikumbuka mazuri aliyolifanyia kanisa hamwezi kumtenga. Wahenga waliposema mpende adui yako walitaka uwe salama, maana adui yako anajua siri zako. Kumbe uzuri wa adui yako uko katika kutunza siri zako. Ukiendelea kumchukia atakuumiza. Changamana na watu wabaya kwa lengo la kutafuta mazuri, hata wapinzani wako wana mazuri kibao. Wenye akili wanachangamana nao ili kuvuna mazuri yao. Hii ndio falsafa ya Bwana Yesu wa Nazareti. Wenye mtazamo tofauti na wewe wanakuwa na akili ya ziada. Ukilinganisha na wale mnaofanana kifikra, achana na tabia za Mafarisayo. Tabia za kuwatenga watu wenye mtazamo tofauti na wako. Mafarisayo walimuua Yesu kwa sababu walishindwa kuona uzuri wa Yesu. Hii tabia kutafuta watu wazuri tu na kuwakimbia watu wabaya utapishana na vitu vitamu. Wakati Samson anakwenda kwa mchumba wake njiani, alikutana na mzoga wa simba wenye asali ndani yake. Akalamba asali na kuondoka zake. Waamuzi 14 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hakushughulika na harufu ya mzoga. Utasikia ukitaka kufanikiwa, find good people. Ignore bad people. Yaani ignore kina hopeless guys. Sikiliza huyo unayemuona hopeless, kuna sehemu anaitwa baba. Kuna sehemu anaitwa baby. Kuna sehemu anaitwa my number one. Kwa hiyo tusichukuliane poa. We endelea kutafuta watu wazuri tu, uone matokeo yake yatakavyokushangaza. Nasema hivi kwa sababu hawapo, ukiwapata niite mbwa, niko nimekaa pale, Kila mtu mzuri utakayempata, utakuta na mabaya yake yatakayo kunyima hamu ya kuendelea naye katika biashara, mapenzi na kazi pia. Unapata mume mwema, mwaminifu, lakini hana hela. Huyu siku mkilala njaa utamuona mbaya. Maana kuna mambo yataendelea kuwa magumu hadi utakapopata hela. Dada mmoja alisema ni bora aolewe na mwanaume mwenye pesa. Akimuumiza atalilia kwenye gari watu wasimuone kuliko kuolewa na mwanaume maskini ambaye akimuumiza atalilia kwenye baiskeli watu wote wamuone. Hoja ya dada ni kwamba wanaume wote ni paswa kichwa, haijalishi ni maskini au tajiri. Tena bora tajiri, maskini ndo balaa. Ila maskini tukipata pesa, haya bwana. Haya, unapata mwenye pesa, uaminifu sifuri. Haya maisha yana vurugu nyingi nyie. Ili kupunguza vurugu, shughulika na uzuri wa mtu. Unapata fundi mzuri lakini mwizi wa vifaa. Unapata fundi mwaminifu lakini mbabaishaji. Katika hali kama hii ni bora kubaki na mwizi mzuri, unaweza kumdhibiti kuliko kubaki na fundi mbabaishaji mwaminifu. Huyu atakutia hasara. Yesu alijua kabisa Petro atamkana lakini bado hakumnyang'anya zile funguo za ufalme wa mbinguni. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 19. Yesu aliona ni upuuzi kumpoteza mtu mwenye akili kwa sababu za kitoto, kwani usaliti kitu gani? Mbona wengi wanasaliti tu, sema hawashikwi. Sisi kumpoteza mtu mwenye akili kwa sababu ya kutokosea adabu ni kawaida sana. Shule nyingi zimefukuza wanafunzi majinias kwa sababu yalikataa kutii sheria za shule. Yalitii sheria za kufaulu mitihani. Sikiliza, ni nadra sana kumpata mtu mwenye akili na adabu kwa wakati mmoja. Mara nyingi watu wenye akili nyingi hawanaga adabu sana na wale wenye adabu sana hawanaga akili nyingi. Nimesema ni nadra. Mungu angeangalia mabaya tulionayo nadhani leo dunia isingekuwa na mtu hata mmoja. Ila ameendelea kuangalia mazuri yetu na kupotezea mabaya yetu. Imagine, leo unarudi nyumbani unakuta Mungu ameweka mkanda wa matendo yako ya wiki moja tu iliyoisha. Wanaangalia, unadhani utaingia ndani, thubutu. Hii ni kwa sababu wote mama, baba, dada, kaka na binti wa kazi. Ukifuatilia nyuki anavyotengeneza asali, huwezi kula asali. Mwanamfalme Thomas Hobbes alishaandika tangu mwaka 1651 katika kitabu chake cha Leviathan kwamba binadamu wote ni watu wa hovyo. Ili kuwa salama lazima kuwadhibiti. Ndio maana wenye akili wakatengeneza sheria kali, polisi, jeshi, dini na kadhalika. Kumbe kuna mtu naishi naye angesha kuua siku nyingi sema tu, anaogopa vyombo vya dola na dini yake pia. Hizi dini ndugu zanguni tusizichukulie poa. Zinasaidia sana. Kuna mijitu bila dini ingetumaliza. Pata vitabu 8 vya Denis Mpagaze kwa shilingi 15,000 tu. M-Pesa 0753665484. Vitabu vyenyewe hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa, Miamba ya Afrika na Fungua Ubongo. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.